Pila futari mzee baba. Pila nini? Futari. Ndio zile pale mzee baba, tumepiga pasi hiyo 10,000 kama kaida yetu. Tumesema huyu ametumwa na mtani. Yaani sisi tunataka mtani tarehe 30. Na mtani tarehe 30 atumwekee na MAYELE. Yanga Princess ndo anacheza naye mtani. Yanga Princess ndo anacheza na yule pale. Timu zote za msimu wa kwanza, raundi ya kwanza walipata sare. Raundi ya pili tunawaua. Ndio vile mzee baba.
Oh, hiki nini?
Hizi futari pila futari mzee baba tuyapiga pia soft makeup. Yaani ile pia soft makeup hatujapiga, tunapiga pia futari. Ndio ile pale. Pasi ni 10,000, watu wamepigwa mpira mpaka lilimi nenda hivi nje, umeelewa?
Hii ulikuwa umeiandaa mahususi kabisa.
Kwa ajili ya Namungo, na nilisema Namungo anapiga goli mbili. Na lazima atatokea, na tumesema msiba wa leo msiba.
Ulijua hiki kitatokea?
Hatuzikia hapa, tuzikia South Africa.
Kwa nini South na sio Bongo?
Unajua kwa sababu gani? Si ndugu zangu wa South Africa tunachukua maiti tunapeleka South Africa. Saa 3 wanazika kule mzee baba. Saa 3 South Africa wanazikwa pale. Tumepiga mama na mwanae. Hiyo ndio tumesema paka mwenye malengo amri panya mwenye mimba. Sisi tunamtaka panya mwenye mimba tarehe 30.
Mnazidi kuongoza ligi mkiwa na gepu la pointi 10 na dhidi ya mpinzani wenu Simba Sports Club. Kitu gani unamwambia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Unakosea. Simba sio mpinzani wetu, Simba ni mtani. Mpinzani wetu sisi ni Real Madrid, Barcelona, hao ndio wapinzani wetu. Simba ni mtani bwana.
Mkiletewa mnatoboa mwalimu?
Unasemaje?
Mkiletewa mnatoboa?
Ngawa jamii nani amefungwa katika nchi hii? Yaani timu ya kwanza msimu huu
Mmemfunga Simba sio Real Madrid bana, usinidanganye.
nimesema hivi, Simba sisi ni mtani kwa sababu timu ambayo tumefunga duniani kuliko zote ni Simba. Kwa kuniambia wewe mimi mpinzani wangu namuonea wakati ni mtani. Real Madrid, wewe unajua Real Madrid? Wale Madrid wale wakija hapa kwa Yanga wanakufa. Ile Manchester United unafahamu yenye Maguire, sijui yenye Martial, sijui yenye nani. Hamna mchezaji hata mmoja anapata nafasi katika Yanga hii. Hakuna. Hata Ronaldo hapati nafasi kwa Nkane. Ndio utasema Real Madrid. Real Madrid akina Benzema wale. Wewe MAYELE unamuona yule? Umeona MAYELE? MAYELE umemuona? Yule ndio Israeli mtu wa roho. Yaani msihangaike. Msihangaike kabisa, ati Israeli mtu wa roho ndio yule. Yaani kuna Mama Samia afu kuna mzee baba anaitwa Fiston Kalala MAYELE mzee. Pila futari, pila kuku mzee baba. Umeelewa eh?
Leo kwenye benchi la ufundi amekosekana Profesa Nabi, lakini amekaa Cedric Kaze. Kitu gani cha tofauti umekiona katika mechi ya leo akikosekana kocha mkuu?
Unajua mimi ninachompenda kazi kitu kimoja. Hizi game ngumu ngumu ndo anazipenda ujue wewe. Unajua hata mwaka jana tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2021 tumechukua ngao jamii, tumepiga mtani akuwepo kocha Kaze. Unakumbuka? Kaze anapenda mechi ngumu. Yaani mimi Kaze ninachompenda mimi tarehe 30 akaye. Yaani hata ile TFF wasituletee, akae Kaze. Mtani anakufa pale mbili. Atapigwa na Mungu na mtani hizo hizo.
Mtani kesho yupo kule South Africa akiwakilisha nchi kimataifa. Vipi dua zako kwake yeye aendelee kufanya vyema kule kimataifa?
Mimi nachomwombea mtani kitu kimoja tu. Orlando ashinde, mtani afungwe. Orlando ashinde, mtani afungwe. Hiyo ndio jambo lingine. Nyie ndugu zangu, mtani unajua ni mshamba eh?
Kwa nini?
Kapanda ndege ametapika. Kaenda kule Afrika Kusini, unajua katika mji wowote duniani, yani nchi ambayo yenye chuo kikuu cha uchawi duniani ni Afrika Kusini, Pretoria. Yaani pale Pretoria kuna chuo kikuu cha uchawi. Na Pretoria pale kuna barabara ziko za juu na chini, ziko 56, hamna escort. Sisi ambao tumeenda South Africa tunafahamu. Wewe unataka escort. Wewe unataka escort pale mzee baba Pretoria. Pretoria na Johannesburg Afrika Kusini hamna escort ya askari. Kokote.
Kwa sababu unataka kusemaje kwa?
Washamba. Mtani mshamba.
Basi naomba ukale damu.
Asante. Mdomo umefanyaje? Umemponza. Asingepiga mdomo tungempa sare kama kawaida yao. Mdomo ndio umemponza. Na leo tumekosa magoli 100 kwa mara ya kwanza. Hatujakosa magoli kama yale. Tulikuwa tunakumpiga goli 10. Mdomo umemponza. Na huo mdomo unafanya atafukuzwa. Mdomo wake ndio maana sehemu yote hakai kwa ajili ya mdomo wake. Wewe unaweza kutukana Yanga. Una nani wewe? Una Molinga? Molinga ufanisha na MAYELE. Una nani wewe? Una Faisal?
Wewe goli la kichuya, goli la kichuya
Umeona sogo la Kichuya una nani? Kichuya ya kumfanisha Dennis Nkane ambaye yuko timu ya taifa umfanisha na yule.
ila lile goli.
Una nani wewe? Una Faisal mkaguzi wa sensa nchi. Una nani wewe? Una Libangala. Una nani pale kati wewe? Una Libangala ambaye ana medali ya kafu. Una Shabani Juma ana medali ya kafu. Una Morocco ana medali ya kafu. Unalinganisha na nani mchezaji wako pale? Unatakataka unalinganisha na Yanga ya peponi. Yanga ya pia soft makeup. Yanga mchaka mchaka unalinganisha na Mungu. Tumempiga Simba ambao ni kosi bora sambusa na Mungu hao. Hao na Mungu na nani? Washangilia sare. Na leo tumesema hivi. Na leo kama Simba angepata hata hao na Mungu angepata sare, ningevua nguo hapa mpaka Ukonga. Ningeweka hadharani hiyo. Ningevua nguo kwa mara ya kwanza, ningevua nguo. Na Mungu ana nani? Msitukane katika nchi. Sisi level yetu ni Real Madrid, Barcelona, wao ndio kubwa wenzetu hao. PSG ndio kubwa wenzetu. Sawa. Hao tunawaonea tu mzee baba. Hii ndio pira mzee baba, pira futari. Pira Israeli mtu wa ndio lile. Basi pia ni 10,000 kudada.